Mtazamaji wa Mnyasa Media, tumefika eneo hili la Magomeni kuja kukabidhiwa kwa fedha kwa mchezaji wa Simba Shomari Kapombe baada ya bosi wa magari kumwahidi aje achukue shilingi 500,000 taslimu. Bila shaka Shomari Kapombe ameshafika, tuweze kumuona hapa akiwasili. Shomari Kapombe ameweza kufika akiwa na mashabiki wa Simba, akipokelewa hapa na mashabiki wa Simba akiwa amefika hapa.
Leni.
Shomari Kapombe kama ambavyo unamwona huyo akiwa anaingia hapa ofisini kabidhiwa mzigo wake.
Karibu sana. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Okay, karibu.
Nashukuru sana.
Ndio.
Asante.
Karibu na hongera sana.
Nashukuru sana na wewe pia hongera sana.
Ndio. Ndio, hongera kwa kazi nzuri. Tumeona kazi yako.
Nashukuru sana.
Karibu ofisi za magari Magomeni. Karibu.
Asante sana.
Ndio.
Na unatimiza ahadi yako ambayo uliweza kuitoa hapa siku ya juzi baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Al Masry kuweza kutamatika ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Kabla haujaweza kukabidhi zawadi hii, labda tusikie maneno mawili kutoka kwako. Kwa nini ulimchagua Shomari Kapombe lakini si mchezaji mwingine ndani ya kikosi cha Simba?
Kwanza kabisa Shomari Kapombe ni mchezaji ambaye mimi binafsi yangu namkubali sana. Yaani mchezaji ambaye siku zote amekuwa akinivutia kwa uchezaji wake. Lakini pia bahati nzuri ni kwamba nilitoa ahadi kwa mchezaji ambaye atakayepiga penalti ya mwisho ya kutuvusha sisi kuelekea nusu fainali, basi atakumbana na zawadi yake ambayo nilikuwa nimeahidi kiasi cha shilingi 500,000 za Kitanzania. Kwa hiyo nilisikia furaha zaidi baada ya kuona pia mchezaji huyo huyo, mchezaji wangu pendwa, ndio anakwenda kupiga penalti ya mwisho na anatuvusha kuelekea nusu fainali.
Wengine baada ya ile video Mnyasa Media kuweza kuiweka hewani waliweza kutoa maoni yao wakisema kwamba kwa nini bosi asingemkumbuka na Pini Pini Camara baada ya kazi nzito kuokoa mikwaju ya penati. Sasa wakawa wametuma maoni yao, na mimi nikasema nisiwe mchoyo wa hizi fadhila za mashabiki wa Simba kuleta kwako, pengine kutakuwa na bakshishi pengine nyingine Shomari Kapombe ampelekee Pini Pini Camara kama ambavyo mashabiki wa Simba wengi wanavyotamani.
Ni kweli, lakini kwamba nimerudi, narudia tena ni kwamba mojawapo ya mchezaji ambaye namkubali sana ni Shomari Kapombe. Amefanya kile ambacho nilichokuwa nakitamani. Kwa Pin-Pin Camara amefanya vizuri, amefanya vizuri sana, lakini ile bahati ilikuwa iko kwa Shomari Kapombe. Kwa hiyo acha Kapombe apate zawadi yake kama ilivyo. Tunaelekea nusu fainali. Bado kuna zawadi kemkem ambazo Magari Used Magomeni tumeziandaa kwa ajili ya timu yetu ya Simba, kutoa motisha kwa ajili ya kuisupport timu yetu na wachezaji kwa ujumla. Kwa majina naitwa Zakaria, ni mkurugenzi wa kampuni ya Magari Used Magomeni. Nimeanza na nusu fainali kwa ajili ya kumpa pongezi mchezaji wangu pendwa, mchezaji ambaye ametuvusha, amepiga penalti ya mwisho kutuvusha kuelekea nusu fainali. Nilitoa zawadi ya shilingi 500,000 za Kitanzania. Lakini hiyo haitoshi, natoa motisha kwa wachezaji. Endapo watatuvusha kuelekea fainali, nitatoa milioni 1 kwa ajili ya kuwamotisha. Lakini pia hiyo haitoshi, tukienda fainali na kuchukua ubingwa wa shirikisho, nitatoa milioni 3 kwa ajili ya kwa support.
Tusikie kwa Shomari Kapombe mwenyewe ana lipi la kuzungumza baada ya hiki ambacho kimejitokeza, kwa maana yeye kuchaguliwa na bosi wa magari used hapa Magomeni kuwa mchezaji pekee ambaye amemwona kwamba amefanya kazi nzuri na kuweza kuivusha Simba kuelekea hatua ya nusu fainali. Shomari Kapombe, habari yako na hongera sana.
Kwanza naweza kusema kwamba nashukuru na vile vile naweza kusema kwamba namshukuru sana bosi wetu hapa wa Magari Used kwa kuweza kujitolea zawadi kama hii. Kwangu mimi naweza kusema kwamba hii ni kama changamoto kwangu Kwangu mimi, na sio kwangu mimi tu, ni bali kwa wachezaji wengine wote kwa kuweza kujitahidi na kufanya vizuri katika timu yetu ili kuweza kuifikishia katika malengo timu yetu. Sasa watu kama hawa ambao wanajitolea wao wenyewe binafsi kuweza kuwamotisha wachezaji ili kuweza kufanya vizuri ni watu muhimu sana, na naweza kusema kwamba waendelee kujitolea na katika matukio mengine ambayo yanawahusu wachezaji ili kuweza kuifikisha Simba yetu katika malengo ambayo yamejiwekea msimu huu au tumejiwekea msimu huu. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba hili ni jambo la heri, na naweza kusema kwamba namshukuru na nitaendelea kumshukuru sana.
Labda kuelekea mchezo wenu wa nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Stellenbosch kutoka kule nchini Afrika Kusini itakayopigwa ndani ya dimba la Benjamin Mkapa tarehe 20. Kama wana Simba, kama wachezaji, mna surprise gani tena kuwapatia mashabiki wenu wa Simba na hiki ambacho kimefanyika leo hapa Magomeni?
Sisi kama wachezaji tunaenda kufanya maandalizi kwa sababu tunaamini mchezo utakuwa mgumu, na sisi wenyewe tunahitaji kufanya vizuri katika hatua hiyo. Kwa hiyo naweza kusema kwamba maandalizi tunaenda kufanya, naye bosi aendelee kujiandaa vizuri. Aweze kujiandaa vizuri kwa sababu atakuja kukutana na surprise kubwa, naamini naye atakuwa na surprise kwetu sisi.
Kama nilivyotoa ahadi yangu, niliahidi kwa timu yangu, niliahidi kwa mchezaji wangu pendwa Shomari Kapombe kwamba nitampatia kiasi cha shilingi 500,000, na leo amefika ofisi za magari used Magomeni kwa ajili ya kuja kuchukua zawadi yake. Hivyo basi namkabidhi fedha hizi kiasi cha shilingi 500,000 za Kitanzania kwa ajili ya kumpa pongezi na kummotisha katika hatua zilizo mbele yetu katika klabu hii, katika kombe hili la shirikisho. Hongera na leo pata maana yako. Hongera sana. Hongera sana. Hiyo una nini cha kuambia Tanzania labda?
Naweza kusema kwamba ile ahadi iliyotolewa na bosi wa magari used hapa Magomeni ni ya kweli na imeweza kufanikiwa, na leo ameweza kunikabidhi kiasi ambacho alikuwa ameniahidi hichi hapa. Naweza kusema kwamba Mungu ambariki na aendelee kufanya hivyo hivyo katika mechi nyingine na kwa wachezaji wengine.
Kwa majina naitwa Mnandi Junior, mfalme wa nyika, nipo hapa Magomeni kwa bosi. Sisi tunaita tajiri, maana bosi ni muuza, ni mbadilisha mboga, huyu anaitwa tajiri wa magari East Africa, sio Tanzania, East Africa. Magari bora yanapatikana hapa. Lita moja tu ukijaza kwenye magari yake unatembea kilomita 1000. Utachelewa wapi? Wao ujipatie gari bora ili uende kufanikiwa. Hasa wana ubaya ubwela mapema sana. Tajiri kama huyu mwenye pesa zake anaweza kujitoa. Kutoa ni moyo, sio utajiri. Yaani kutoa ni moyo. Unaweza kuwa nacho kidogo lakini ukatoa. Ameamua kuahidi na leo ametimiza. Ajira dunia Ahmed Ally msimu huu sisi kama mashabiki tujiandae kumnunulia suti ya gharama kwa ajili ya kubeba ubingwa. Maana alilia siku ambayo tunafuzu nusu finali tukiwepo Benjamin Mkapa. Sisi tunamwahidi msimu huu tutamnunulia suti kwa ajili ya kusherehekea ubingwa wa shirikisho barani Afrika. Niwapongeze viongozi ambao walitoa ushirikiano mpaka tunampata Shomari Kapombe, kuanzia mjumbe wa bodi Isa Masudi, pia meneja wa timu Bwana Leimamu, wamefanya ushirikiano mkubwa na tukapata mawasiliano na Shomari Kapombe mpaka leo hii tunakuja kulitimiza hili jambo. Kwa hiyo sisi tunaomba viongozi tuwe pamoja, kama hivi ndio tunavyohitaji. Ushirikiano huu utatufikisha nchi ya ahadi.
Tunamshukuru Mungu sana kwa tukio la leo. Bosi wetu amekuja kufanya tukio kubwa sana. Mbaya zaidi, sisi kama washabiki wa Simba tumefurahi sana kumsindikiza mchezaji wetu wa Simba Sports Club namba 2 bora barani Afrika kuweza kufika eneo hili na kuweza kukabidhiwa hela ambayo aliahidiwa na bosi wa magari used magari Magomeni. Kwa hiyo tumefurahi sana siku hii ya leo washabiki wa Simba. Ndio maana tumetoka mbali tumekuja kumsindikiza mchezaji wetu kwa ajili ya kukabidhiwa hii hela ambayo iliahidiwa na bosi wetu. Hii ni motisha si kwa hili tu. Bosi kasema kuanzia nusu fainali, tukiingia nusu fainali mchezaji atakayefanya vizuri atatoa tena milioni 1. Na akasema fainali atatoa milioni 3. Kwa hiyo ni vitu vizuri sana ambavyo tunategemea kuvipata siku zijazo. Na mimi na imani kabisa sio yeye tu, watajitokeza wengi kwa ajili ya timu yetu ya Simba Sports Club. Kitendo cha Simba Sports Club kwenda nusu fainali, haya ndio mambo tunaweza kuyaona. Ni wengi wameahidi hela na bado tunaona makubwa zaidi ya haya. Tunachoomba huyu tajiri wetu Mungu ampe maisha marefu. Aishi maisha marefu zaidi, afanikiwe katika biashara zake, maana wanaojitokeza watu kama hao ni wachache sana. Wengi sana wana hela, lakini kujitokeza kuja kuwapa support wachezaji wetu ni wachache. Kwa hiyo tunamsupport kile alichokitoa, Alipopatoa Mungu atamzidishia zaidi. Mungu aliumba mbingu na nchi. Kuanzia sasa atafanikiwa kwa lolote ile atakaenda kulifanya. Balaa zitakuwa hazimfikii yeye. Familia yake itaishi maisha mazuri. Mungu ambariki sana.